Shukuru mahakama, zile kesi ambazo zinaletwa hapa tunashirikiana vizuri na zinatatulika. Wale ambao wanapelekwa jela wanaenda, na wale ambao wanapigwa fine wanapigwa fine. So sisi tunashukuru sana. Ile kitu tunataka tu ni tushirikiane ili kuweza kuleta Isiolo yetu iwe mahali ambapo panastahili, mahali ambapo panafaa, mahali ambapo maendeleo yanaweza kusonga mbele. Ya madawa ya kulevya, tunaona kuwa madawa ya kulevya imekuwa changamoto sana katika hii area yetu ya Isiolo. Mimi tu ningeomba mahakama, wakati hawa watu wameletwa katika kotini, hawa watu kusiwe na msamaha, hawa watu wagongwe kugongwa, wafungwe, hata kusiwe na mambo ya fine. Mimi nataka wagongwe, kufungwa miaka 5 kwenda mbele, manake ni watu ambao wametusumbua sana katika jamii. Nzuri sana. Sisi kama serikali kuu kule huwa pia tunapambana na hizi changamoto ambazo ziko katika area hii, mambo ya mipaka, hizi kesi ambazo tunazipata katika zinaanzia katika machifu zinakuja kwetu, na pia nyinyi mko katika ile mstari ya mbele ili kuhakikisha ya kuwa hizi kesi ndogo ndogo ambazo ziko katika kule mashinani zinatatulika kabla zifike kotini. So tunawashukuru sana kwa hilo, na Mungu azidi kuwazidishia, kwa sababu tunajua hii ni kazi ya kujitolea. Hakuna santi ambayo mnapewa, lakini mmejitolea ya kuwa sisi, kwa sababu tunataka eneo letu la Isiolo liwe eneo ambalo liko peaceful na watu wanaishi kwa amani, na mmejitolea ya kuwa mnafanya kazi hizi. Nyinyi Mungu azidi kuwasitishia na tuwapatia kongole.